Askari polisi watano na mwanajeshi mmoja wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka matatu ikiwemo wizi wa mafuta ya ndege na utakatishaji fedha wa shilingi milioni 4. Washtakiwa katika kesi hiyo ni Koplo Shwahiba MT 74164, SGT Ally Chibwana wa Jeshi la Wananchi Tanzania pamoja na PC Elidaima Paranjo. Mwingine ni PC Simon, PC Dickson na PC Hamza. Inadaiwa washtakiwa wote wakiwa watumishi wa umma walikiuka maadili ya kazi zao na kupanga genge la uhalifu na kuiba lita 2180 za mafuta ya ndege Jet A1 yenye thamani ya shilingi milioni 4,600,000. Pia inadaiwa Julai 30 mwaka huu 2019 huko katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere uliopo katika wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, watuhumiwa hao kwa pamoja waliiba lita 2180 za mafuta ya ndege yenye thamani ya shilingi milioni 4,600,000 ikiwa ni mali ya shirika la ndege Tanzania ATCL. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, washtakiwa hawakuruhusiwa kujibu kitu chochote kwa kuwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu haina mamlaka ya kusikiliza kesi za uhujumu uchumi. Baada ya kuelezwa hayo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Septemba 24 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kutajwa. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota yako wa nguvu Mikandaba.